Last week nilisema kitu kimoja.
Ndio.
Nilisema kwamba kama Simba atatolewa kwenye robo fainali, maana yake bado hajakuwa na wachezaji wa kuivusha kwenda nusu fainali.
Ndio. Hilo nakubaliana na wewe.
Unakumbuka? Ehe.
Nakubaliana na wewe.
Sasa kama unakubaliana na hilo, ndo hapo ninapokuja kukwambia bado Simba haijatengenezwa kwa ajili ya knockout football kule.
Ndio. Mfano wakiwatoa, unaweza kurejea kauli kwamba Simba wana wachezaji ambao wanaweza.
Wakiwatoa? Hapana, hapana. Yaani hata kama Simba akimtoa Orlando, nitasema tena.
Ndio. Mimi Jobu, ukiniambia kwamba mchezaji mmoja mmoja pengine Orlando Pirates uwekezaji wao wako juu ya Simba, gharama za mishahara ya wachezaji wa Orlando Pirates wako juu ya Simba, lakini tuje sasa uwanjani kwenye hatua ya mtoano.
Yaani nikwambie kwa mfano, nitakupa mfano. Achana na hiyo. Uwanjani ni kitu kingine Mkai. Mimi yes, nakubaliana. Mimi nitakwambia kitu kimoja.
Ndio.
Nitakutajia mfano wa timu ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya hii michuano na knockout stages.
Ndio.
Kuna timu, let's say unavyozungumza mtu kama National Ahli. Umemwona National Ahli jinsi alivyo. Yaani ameundwa kwa ajili ya hivi. Kuna ule msimu ambao alimaliza wa pili kwenye grupu yake nyuma ya Simba. Alienda akamaliza kuwa bingwa.
Ya, ndio.
Si ndio?
Ya.
Pitso Mosimane ukimsikiliza anakwambia kwenye group stages. Group stages inaweza kukudanganya. Ukashinda mechi zako hata zote sita. Nenda kwenye knockout football sasa. Pale ndipo ambapo michuano huwa inaanzia. Nani ana calculation za kucheza kile kitu? Pale ndio real sense itakwambia.
Hiyo inatokana na nini? Na quality ya wachezaji uliokuwa nayo ama inatokana na nini?
Kule ni quality inaenda kudecide.
Ni quality.
Kule ni quality inaenda kudecide.
Quality.
Mimi nilikuwa naelezea kwamba Simba bado haijafanya investment ya kufanya ivuke to this stage. Mmetolea mfano wa Villarreal. Villarreal wanaishi katika ndoto zao sasa hivi. I will tell you, hawaku expect kama atafika to the semi-finals za Champions League. Wamekutana na Juventus njiani, wamekutana na Bayern Munich njiani, na unajua unaenda huko tutakuja kwenye kimataifa, tutarudi.
Sawa. Ndio.
Basi tunarudi tena katika mjadala wetu huu.
Ndio.
Mimi nitakwambia bado mashabiki wa Simba sasa hivi wako kwenye dreamland ya kwamba Simba inafanya vizuri international, na mimi nakubaliana 100% na wanapaswa kuishi hivyo. Siku zote shabiki anaishi katika ndoto na matumaini ya timu yake.
Ndio.
Hakuna shabiki na ndio maana mpira unakuwa unauma sana, kwa sababu mara zote unaishi katika ndoto na matumaini ya timu yako. Simba of course wanawapa mashabiki wao moments za kuenjoy na kufurahia na kukumbuka. Of course nights kama hizi mashabiki wa Simba ndio ambazo wanazitamani, kucheza robo finali na Orlando Pirates ukajaza watu 60,000. These are moments ambazo kama shabiki ana dream of. Lakini punguza matarajio yako ili kupunguza maumivu yako, kwa maana ya kwamba yes.
Huo ni ushauri unawapa Simba. Tuishie hapo.
Sports Arena.